Mimi binafsi nina mengi sana niliyojifunza, lakini ningependa kusema matatu tu kwa sababu ya muda. La kwanza ni subira. Mzee wetu huyu alikuwa na subira kubwa, na hatuwezi sisi au mimi nikasema ninaweza nikawa na subira kama yake. Mwenyezi Mungu kampa karama hiyo, alikuwa na subira nyingi. Nitakupeni mfano. Waliozungumza kuhusu Mzee Mwinyi wote alisema yeye ndio aliyeleta mageuzi katika nchi yetu hii, Zanzibar na bara, mageuzi ya kisiasa na mageuzi ya kiuchumi. Katika mageuzi ya siasa, yeye ndo alioleta mfumo wa vyama vingi. Kwenye uchumi huku aliruhusu mfumo wa uchumi huria, lakini si uchumi peke yake, ndani yake kulikuwa kuna uhuru wa vyombo vya habari na kadhalika. Lakini kama kuna watu waliomsema vibaya ni wale wale aliowapa uhuru. Aliandikwa hapa na magazeti, alisemwa na TV, semwa na hawa kwa mambo ambayo mara nyingi yalikuwa ni ya kutungwa. Lakini mie binafsi sijawahi kumuona akijibu wala sijawahi kumuona kwenye jukwaa la siasa akimsema mtu katika jukwaa la siasa. Alisubiri. Mimi nasema tumejifunza na sisi kusubiri, japo hatutakuwa kama yeye, lakini moja ya fundisho tuliolipata ni subira. Namshukuru mzee wangu kwa kutupa mafunzo mema. Wananchi wote wa bara na visiwani kwa kuja kumwombea mzazi wangu hapa Zanzibar leo hii. Sijui ni hitima ya ngapi, maana misikiti mingi wanafanya hitima. Nimekuwa nikipata message, nimekuwa nikipigiwa message, misikiti hii, misikiti hii, kila pahali hitima zinafanya. Si Zanzibar tu, hata bara, Tabora, Shinyanga, Tanga, Lushoto, hata nje ya nchi, Kenya, wapi, tunapata taarifa kwamba wanamfanyia hitma, wanamfanyia dua mzazi wetu. Tunasema kwa kweli mmetufariji sana. Kwa hivyo nimeona ninawajibika kusimama kutoa shukrani zangu kwa wale wote waliohudhuria tokea tumepokea taarifa msiba. Wamekuja nyumbani kule Mikocheni, wamekuja nyumbani hapo Bweleo, wamekuja makaburini, wamekuja misikitini. Alhamdulillah, tunasema tumepata faraja kubwa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.